Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, Kamishna Msaidizi Justin Masejo amesema kuwa jeshi hilo limewafukuza askari wake watatu kwa kosa la kwenda kinyume na maadili ya jeshi hilo katika tukio ambalo hakuwa wazi. Masejo akiongea ofisini kwake aliwatahadharisha askari polisi mkoa wa Arusha wanaoenda kinyume na maadili yao kuwa yatawakuta haya yaliyowakuta wenzao. Aliwataka kufanya kazi kwa kufuata misingi ya kazi ikienda sambamba na weledi wa kazi, na wenye tabia ya kukiuka misingi ya kazi, sheria ipo na hawatahurumiwa na mkono wa sheria utawakuta dhidi yao. Alisema askari hao watatu kwa nyakati tofauti wamebainika kwenda kinyume na maadili ya kazi ya jeshi la polisi, ikiwemo kushindwa kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu katika utendaji kazi, hivyo hawatoshi katika jeshi hilo. Nikinukuu maneno yake amesema, hao askari tumewaondoa katika jeshi letu na tutaendelea kufuatilia na wengine watakaoshindwa kufanya kazi kwa uadilifu kulingana na kiapo walichokikubali wakati wanajiunga na jeshi hilo. Niwatake askari wengine wenye tabia kama hizo, kama wanataka kuendelea na kazi ya kulitumikia jeshi la polisi, basi wahakikishe wanafuata nidhamu na maadili ya kazi, amesema Kamanda Masejo. Kamanda huyo alisema kuwa kwa sasa hawezi kuweka wazi majina ya polisi waliofukuzwa katika jeshi hilo, lakini bado upelelezi unaendelea wa kuwachunguza askari wengine na wataendelea kuchukuliwa hatua za kinidhamu, na wale watakaobainika kuvunja sheria za nchi basi watawafikisha katika mikono husika. Katika siku za karibuni mkoani Arusha kulitokea matukio mawili ya polisi kuomba rushwa, moja likiwa kwa Mrombo jijini Arusha la askari watatu kuomba rushwa ya shilingi milioni 3 na kurudisha shilingi milioni 2.5, na lingine likihusisha askari wanne wa kituo cha polisi Ngaramtoni kwa kuomba rushwa ya shilingi milioni 6 na baadaye kurudisha ofisini kwa Kamanda Masejo. Katika tukio la kwanza askari walihusika ni pamoja na maafisa wakaguzi wasaidizi watatu wa polisi Arusha, akiwemo mkuu wa kituo cha polisi Engutoto, mkaguzi msaidizi Mahamud Jakaya kwa kosa la kupora zaidi ya shilingi milioni 3 za mfanyabiashara wa mazao Ramadhani Hamisi kutoka mkoani Dodoma alidaiwa kufanya biashara ya mirungi. Wengine waliohusika katika tukio hilo ni pamoja na mkaguzi msaidizi Ramadhani Mcheka na mkaguzi msaidizi aliyetambulika kwa jina moja la Machanganya, ambao wote wawili ni askari viongozi kitengo cha polisi jamii katika wilaya ya Arusha. Tukio la pili lilihusisha askari wanne wa kituo cha polisi Ngaramtoni ambapo walikiri kupokea shilingi milioni 6 mbele ya Kamanda Masejo kutoka kwa mfanyabiashara mwenye asili ya Kisomali aliyedaiwa kusafirisha dola zenye thamani ya shilingi bilioni 1 kutoka Namanga kwenda jijini Arusha. Hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia air fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya Diax, lakini pia ukishika Poppy kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale, hakikisha unachukua Poppy yako unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. Bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.